Basi kwa kweli mimi ndugu zangu nina uchungu mkubwa sana. Kwanza haya maji tumenyang'anywa juu juu tu, tena mwaka jana tu haya maji yalikuwa ya bure. Kuna mama wengine wazee kabisa ambao hawajiwezi hata shilingi, yani hata shilingi 100 tu kwa siku hana, lakini huyo mama anasumbuka, anateseka au anaenda mtoni, akienda asubuhi mpaka saa 6 ndio maji anachota. Kwa kweli ndugu zangu, mimi nina uchungu na hii kijiji cha Ilula. Kuna vitisho vingi, maanake ukiuliza kama huyu mheshimiwa katibu naibu aliuliza hapa, ukiuliza fedha unawekwa ndani. Kuna wazee wangu hapa wapo, huyu hapa mzee Runyerere Tupito, kuna mwingine huyu hapa sio ameenda, huyu hapo, waliweka rimande mpaka siku 7 Ngudu kwa ajili ya kuuliza hela za wananchi tu. Kwa kweli ndugu zangu, tuna uchungu. Naomba ndugu zangu na mimi hebu nitumeni nikapambane na hiyo kazi. Nina uchungu, nina uchungu, nina uchungu. Ingawa wengine wanasema kwamba usifanye uchungu sio nyumbani kwako. Nyumbani kwangu hapa kwa kweli siwezi nikasema zaidi ya hapo. Mimi naombeni kura zenu wana Ilula. Asanteni.
Jamani, baba yetu anaomba kura watu wa Ilula muweze kumpa ridhaa ya kuwa mwenyekiti wa kijiji cha Ilula, aende akapambane kwa ajili yenu na kuhakikisha kile mnachostahili mnakipata kama kilivyo, akiishi mifukoni mwa watu wachache, akiishi kuwa mali ya watu binafsi. Chochote kinachoingia Ilula ni cha watu wa Ilula. Nitaomba nimkabidhi ilani yetu, ilani hii ya uchaguzi wa serikali za mitaa, vijiji na vitongoji ndiyo dira yetu ya kwenda kusimamia maendeleo ya vijiji na vitongoji na mitaa yote ambayo tunaenda kuipigania leo. Baba yangu, ilani hii mkipata nafasi ya kuisoma, na ninakuomba uweze kuwasomea wananchi ilani hii kule kokote unapopita na kuwaeleza dhamira ya dhati tulionayo watu wa ACT Wazalendo kama wakombozi wa nchi hii.